Sasa bibi, hii mada ya kwanza ni ipi?
Mada ya kwanza inasema maana ya Valentine Day kwa Waafrika ni nini?
Tarehe 14 mwezi wa pili ni siku ambayo Waafrika tumeipokea kutoka sehemu tofauti na tunaadhimisha kama siku ya wapendanao au Valentine's Day.
Na tunaiadhimisha.
Sisi tukiwa daladala, watu wa jamii na kuingilia vitu na kupekua, tukasema hebu tuongee na kuuliza Watanzania ina maana gani Valentine Day kwa Afrika, inamaanisha nini
Mi nafahamu Valentine Day ni kuvaa nguo nyekundu na mpenzi wako, na wewe na mpenzi wako mnapendeza.
kuvaa nguo nyekundu?
Yaani mnavaa nguo nyekundu mna mechi kwenda kwa kasi.
Yuhu, anko huko leo umevaa nguo nyekundu, mpenzi naye kavaa?
Ah, jamani. Bwana leo siku ya Valentine Day.
Eh?
Tukuulize
Maana wewe umevaa nyekundu huko.
Valentine Day ni nini kwako?
Ah, hili ni vazi tulilopenda kuvaa siku ya leo.
Na mpenzi wako kavaa kama hivyo.
Hapana. Labda mama yangu nyumbani atakuwa amevaa.
Eh?
Valentine Day ni nini kwako?
Valentine Day kama anavyosema ni siku ya wapendanao. Ina maana unayempenda yoyote kwangu mimi ndo naona ni siku ya Valentine Day.
Lakini mi nafikiri mila zinaingiliana, tamaduni. Waafrika sisi tunaacha yale ya kwetu, tunaiga mambo ya Ulaya ambayo hata maana zake hatujui. Kwa hiyo tunajikuta tunajitumbukiza katika tamaduni ambazo sisi wenyewe Waafrika hazituhusu. Mimi nafikiri ishu ya kufanya hapa ni kujaribu kuangalia sisi wenyewe wa Tanzania tuifanyeje, badala ya kuvaa manguo mekundu. Wengine Yanga, kwa nini uvae nguo nyekundu?
Oh.
Mimi nafikiri ishu ni kwamba tunavamia mila na desturi za wenzetu afu tunaziingiza katika mila zetu, kitu ambacho kwa Waafrika na hususan wa Tanzania hakitusaidii sana.
Mi Valentine Day kwa kweli naona kama ni siku ya wapendanao, kwamba familia unaweza ukawa namna unampenda mama yako, baba yako, ndugu yako, dada yako, mtu yoyote yule, yaani binadamu wote, kwa kuwa tu wamoja tunatakiwa kupendana. Kwa hiyo ni kila siku, sio lazima tarehe 14.
Sasa tutoe ka historia kafupi. Kuna tafsiri nyingi ya maana au chanzo cha hii sikukuu ya Valentine Day, lakini yote inaelekea kwamba ilianza zamani, karibu karne 17 zilizopita huko Warumi, ambapo kulikuwa na sheria inayozuia watu wanajeshi bibi kuoa kwa sababu walikuwa na vitana kupigana kwa ajili ya Kaisari.
Askari.
Kukawa na mtakatifu mmoja ambaye anaitwa Valentine, ambaye yeye alikuwa anapigania, akawa anaozesha bibi hawa askari kisiri. Kwa hiyo kama wewe unampenda mke wako unataka kuoa kabla hujaenda vitani, ingalau Caesar alisema usioe, anaozesha. Kwa hiyo watu wakawa wanamuita labda na Mtakatifu Valentino ambaye anaonyesha upendo. Ikafika wakati Kaisari akajua, akamchukua huyu akamfunga na baadaye akamuua. Akauawa tarehe 14 Februari, siku ambayo aliondoka, lakini yeye alijulikana kwa kuonyesha upendo. Watu wakaanza kuadhimisha kwamba siku hii, kwa sababu alikuwa ni mtu wa upendo wa dhati wa Kikristo wakati huo, according to yeye. Miaka ikaenda, watu wakaichukua, Waingereza wakaja wakaichukua, ikabadilika, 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 na matokeo hata sisi hapa nyumbani Tanzania ikifika tarehe 14 tunasema Valentine's Day. Sasa dada, wewe umekuwa ukisherekea
Kwa kweli ni ngumu kusema kwamba kuna universal approach ya kusherekea hiyo Valentine Day. Kila mtu nadhani anatumia staili yake. Mfano, kuna baadhi ya staili ambazo pengine ndugu zetu ambao hawaelewi vizuri maana ya Valentine Day hii wanazitumia kama vile siku hiyo ndio siku ya kufanya zinaa,
zinaa moja?
ambalo linasababisha pengine spread of HIV.
Tuna kavideo kafupi ambako tulishoot kwa mtaalamu mmoja ambaye anaitwa Bwana Jack Mena. Naomba tuone hii runinga anavyoongea, natupa undani wa hili swala, alafu tukirudi udadavuaji utaendelea.
Ukiangalia historia ya hii siku yenyewe haimtaki mtu aende kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo kuna tatizo la tafsiri. Kwa upande wetu sisi tunaona vijana wengi wanatafsiri ndivyo sivyo, kwamba ile siku ndo siku ambao wanadhani ni siku ya kukaa na girlfriends, boyfriends, na lengo kuu likiwa ni kwa mtazamo wa ambao ni hasi, mtazamo wa labda kufanya ngono on that particular day, lakini sivyo. Tunaweza tukaitumia siku hii ya Valentine kwa ajili ya kukumbushana mambo ya maana zaidi. Kama unafahamu tuna gonjwa ile la ukimwi, labda katika siku hiyo tunaweza tukasherehekea tukawa tunakumbushana umuhimu wa kutumia kinga. Tunaweza tukakaa chini basi hata na wapenzi wetu, kama mtu anakaa na mkewe, wanabadilishana mawazo katika mwaka huu tumefanya nini, tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kuongeza pato la familia au kuongeza Upendo zaidi ndani ya familia.
Tumemwona huyo bwana Jack Mena, media expert, akitueleza kutokana na takwimu zao, research yao, wengi wanatumia sikukuu hii kupata yule boyfriend wake, kupata yule girlfriend wake na kufanya yale mambo ambao wamekatazwa na wazazi wao. Sasa hii iko kwa wingi mama. Valentine Day ndio siku ambazo Watanzania wengi wanajivinjari.
Ndio siku haswa wanaoitumia kwa ajili ya kufanya uzinzi. Walio wengi.
Una ushahidi gani?
Unaona jioni ishafika saa 2 usiku watu wanavaa nguo nyekundu wanatoka, baa zote zinajaa ni red tupu.
Unaona?
Ukifika maeneo ya Dar es Salaam gesti zote zinakuwa zimejaa.
Ebo.
Kwa ajili ya Valentine.
Ya Valentine ukitafuta guest huwezi kupata kama ni mgeni.
Kwa hiyo tokea siku ambayo wewe umeingia Dar ndio ilikuwa siku Valentine.
Yeah.
Unatafuta hoteli upumzike mama mgeni. Kila ukifika imejaa.
Gesti zimejaa zote.
Labda tuulize hao watu wa Valentine wanakuja Dar es Salaam kutoka mikoani au wa hapa hapa Dar es Salaam?
Ni hapa Dar es Salaam.
Mimi huyu mama namuunga mkono kutokana na nini? Mimi mwenyewe huwa siku kama ile pale huwa napenda kuvaa nguo nyekundu na nini, naenda disco. Basi mle disco nakuta watu wengi sana afa wamevaa nyekundu tupu, yani umeona. Alafu akitoka pale hawaendi manyumbani kwao wala nini. Ni guest, alafu na kila mtu na mtu wake. Wengine wapya.
Hiyo ndio siku ya kupata mpya.
Yani ndio siku yani unakuta labda mtu mwingine labda anatafuta mrembo mpya anachana yule wa zamani. Umeona? Kila mtu anakuwa na mishemishe yake.
Tukiwa tunaendelea na mada ndani ya daladala, hebu twende mtaani tuwasikie nao wana yapi ya kusema.
Dala dala hinda dala dala nani pa. Dala dala hinda dala dala nani pa.
Inapofika siku ya Valentine, nafikiri ni muda ambao wa kudumisha upendo, wa kurekebisha makosa ambayo yaliwahi kutokea.
Ndio maana ya kupendana. Lakini sasa hivi imetumika sivyo. Yaani hata ukizunguka sehemu za starehe unakuta watu wamechukulia ni sikukuu ya ukahaba, sikukuu ya umalaya, sikukuu ya kufanya ngono ovyo, eti kisa ni wapendanao.
Mimi napenda kuambia watu wadumishe amani, sababu najua amani ndio kila kitu. Sidhani kama kutakuwa na upendo kama hakuna amani.
Dala dala hinda dala dala nani pa. Dala dala hinda dala dala nani pa.
Mtaani mmewasikia, sasa mada inaendelea.
Situation yenyewe inajionyesha kutokana na experience ambayo tumeipata kutoka siku zilizopita, Valentine Days zilizopita, kwamba tumeona ni siku ambayo sisi tumeipokea ambavyo ndivyo sivyo. Tumeipokea ndivyo sivyo kivipi? Watu wapo wanajiachia ovyo ovyo, watu wapo wanafanya ngono zembe ovyo ovyo, kinyume ambapo ni kinyume na dhamira ya watu ambao waliweka Valentine Days kabla ya hapa, na kinyume na maadhimisho ya siku yenyewe. Kwa hiyo mimi nimeipokea kwangu mimi, yaani naiona kwanza siitiliagi maanani, naona tu kama siku za kawaida, afu kwa sababu naamini kwamba upendo upo siku zote, kwamba naamini mtu ambaye nampenda najidhihirisha kwake na yeye mwenyewe anaona siku zote kwamba sio lazima Valentine Days, sio lazima mpaka Valentine ifike nimuonyeshe nampenda, kila siku namuonyesha nampenda. Kwa hiyo kila mtu anajua kwamba huyu ananipenda kiasi gani.
Mimi naona kama siku yenyewe imekuwa ni kinyume, kwa sababu siku ya Valentine tunafundishwa tuwe karibu na wapenzi wetu, tuwe karibu na wazazi, tuwe karibu na familia, lakini utakuta siku yenyewe ikifika ndio watu tunakuwa mbali kabisa na malengo yenyewe.
Kivipi?
Kwa mfano kama alivyozungumza mwenzangu alitangulia, siku hiyo ndio ya kwenda gesti, gesti zinajaa mahoteli, watu wanaenda kufanya ngono zembe, watu wanaenda kwa wapenzi wa zamani. Sasa inakuwa ni tofauti na maana ya siku yenyewe.
Labda hii ni kwa Tanzania tu au kuna nchi zingine zozote zinafanya kama hivyo?
Nafikiri ni dunia nzima, kwa sababu wafanyabiashara wanatumia siku hiyo ndio kuuza nguo zao hizo nyekundu, wenye mahoteli wanafanya siku hiyo ndio kupangisha vyumba vyao hata vile ambavyo siku nyingine huwa havipati wageni.
Kwa hiyo ina faida haina faida? Kwa sababu tufahamiane.
Ina faida kwa wale wanaoijua maana yake haswa, na ina hasara kwa wale wanaofanya kinyume.
Kama hivi hoteli zinavyojaa, na maana pale ni faida. Kwa hasara inakuja kwenye kiafya sasa baadaye, sio kwa kipindi hichi.
Kwa mfano wanaotafuta wapenzi wapya na wanaendeleza zaidi maambukizi ya virusi, na wale wanaoenda kinyume kwa ujumla, kwa sababu wengi wamechukulia tofauti Valentine Day kwamba ni siku ya kuwa una nani, unakuwa na mpenzi mpya. Wao ndio walivyoifikiria kwamba ni siku ya kuwa na mpenzi mpya, kuacha yule wa zamani ambaye ulikuwa naye, alafu kufanya vitu kinyume yani na Matakwa ya hiyo Valentine Day.
Haya, tufanye nini sasa? Wewe ni kijana, ni binti, ni mzuri, utatembea, watu watataka Valentine wakuone, na sikukuu ndio inakuja. Tufanye nini? Suluhisho iwepo, isiwepo, ifungiwe?
Nafikiri kwa sababu hapo watu wanaoisherehekea hiyo siku waachwe wafanye, isipokuwa elimu itolewe kwamba jamani, haya kwanza haikuwa ya kwetu na si lazima tuite Valentine. Tunaweza tukaita jina la Kitanzania lolote lile, tukakubaliana kwamba ni siku ya kukumbuka maadili ya Kitanzania, lakini kwamba iwepo kwa maana ya siku ya kitaifa, mimi nafikiri tutakuwa hatulitendei haki taifa letu. Sio siku ya msingi sana kuiweka kwamba jamani ni siku sasa kwenye kalenda kabisa kwamba Valentine Day tusifanye kazi. Hapana, hizo sikukuu zilizopo zinatosha.
Watu wanaendelea kuitetea, wengine Valentine iwepo, wengine wanasema isiwepo, lakini cha muhimu ambacho tunachukua kwenye mada hii ni kwamba elimu itolewe juu ya maana ya kupenda, kupendana. I think that's what's important. Kupendana kwenye katika ile hali ya usafi ya maadili ya Kitanzania. Na sheria, serikali ingie tu mambo ya hizi guest kujaa siku hiyo, watoto wadogo chini wasio wanandoa wanaingia kwenye magesti. Kuna vitu vingi, hatuna muda tu bibi, lakini kwa kweli hii ni mada ambayo iko deep sana, na tukianza kufichua hapa ukweli wa Valentine, mzazi unayetazama utaogopa.